Bwana Skenja bwana, kwa ulikopo unaifanya shughuli yako ipasavyo, na Wandema anaridhika na Fatuma naye anaridhika. Kuna zile labda hazitokei zile mambo za wivu za kusema kwamba Fatuma anaweza akaona kama vile unachelewa sana kwa Wandema au kwa Wandema hivi au hivi.
Inatokea, ndio maana kwamba sometimes mpaka navutwa, naweza labda nikawa nipo na Wandema, Fatuma ananivuta. Na unaweza kuta nilianza kwa Fatuma hivyo, nikatoka kwa Fatuma nikaenda kwa Wandema, lakini ananivuta. Ni masuala hivyo yalikuwepo kama hivyo. Yalikuwepo.
Na ulikuwa yani unamudu vizuri tu.
Nilikuwa naamudu vizuri tu. Alafu sana sana alikuwa na wivu sana katika mambo hayo Fatuma. Ndio alikuwa na wivu sana.
Fatuma alikuwa anataka peke yake tu.
Alafu yeye ndio alikuwa bi mkubwa. Kwa hiyo yani yeye alikuwa anataka kujimilikisha zaidi kuliko mwenzie.
Kwa labda ili mradi walikuwa labda kila mmoja analeta njojo zake, ile bado ugande sana kwake yeye. Nani alikuwa anamzidi mwenzie?
Wote walikuwa wako sawa kwa sababu wote wanaonana. Wote walikuwa wanaonana, kwa hiyo wote walikuwa wako sawa tu.
Katika mautundu.
Hakuna alikuwa anamzidi mwenzie sababu sina mwangamu mwenzake anafanya hivi sasa hivi naye anafanya hivi. Alafu kingine wewe unajua nao walikuwa wajawazito, walikuwa hawataki ile mpela mpela sana. Sometimes kimtindo tu. Na sio mpaka kila siku kila siku tukutane, sometimes tunalala. Unajua tu kawaida tu.
Okay.
Sometimes tunalala paka kuna kucha hivyo.
Lakini wewe mwenyewe ulikuwa una enjoy zaidi kukutana na nani?
Mimi yote nilikuwa na enjoy.
Yaani unajua kuna binadamu wana maumbile tofauti, au labda kila mmoja anakwambia huyu yuko vizuri, yuko vizuri.
Yaani kwa sababu wote mimi ndo nilikuwa mwanaume wa kwanza yani. Yaani hao wote mimi ndo nilikuwa mwanaume wa kwanza. Fatuma mimi ndo mwanaume wa kwanza. Wandema mimi ndo mwanaume wa kwanza. Kwa wote mimi nilikuwa na enjoy.
Kwa tofauti ya labda majina.
Hakuna. Wote mimi ndo nilikuwa na enjoy kwa sababu wote mimi ndo mwanaume wa kwanza, wanajua wenyewe.
Sawa, tuendelee. Maisha yakawaje sasa baada ya kuwa Wandema yuko na wewe na wote mnaishi nyumba moja? Maisha yaliendelea vipi mpaka
Hapo sasa maisha yetu sisi yalikuwa yanaendelea tu fresh kwa sababu nilikaa nao wale kwa muda mrefu. Wandema alikuja pale mimba ikiwa na miezi 2. Alimkuta pale Fatuma mimba alikuwa ikiwa na miezi 3. Kwa hiyo nikaishi nao hivyo hivyo, nikitoka na washikaji zangu, naenda nao, naenda tunavua samaki huko, tunalima sometime, unajua masuala ya vijijini tunakatiwa vipande vya kulima. Sometime tunaenda tunakata mkaa, sometime tunaenda tunatafuta kuni, yani hivyo, yani kazi zilikuwepo. Kwetu sisi pale Bagamoyo kuna minazi mingi sana. Kwa hiyo sometime nilikuwa sielewi, napanda hata kwenye mnazi mmoja, mimi hadi kupanda mnazi najua. Naangua nazi zangu za kutosha, nenda nauza. Na wenyewe familia yangu kwa sababu waliniona nina maisha kama hayo na waishi, kwa hiyo sometime hata kuna vitu vingine kwa nikifanya wananiangalia tu, wanaona udogo haelewi. Yaani hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa sipendi kuishi kinyonge. Pale pale napo nilikuwa nafuga majibu majibu ya kuwinda winda masuala vijijini, si unajua alikuwa sometime nilikuwa naenda na winda.
yaani uko umetokea mjini lakini mtundu bado.
Nilitokea kwa lakini pia nilikutana na washikaji ambao wapo kule, kwa hiyo nilikuwa nao pamoja. Kama ninavyokuambia hapo nilikuwa napiga piga mpira kule wa miguu, kwa hiyo tulikuwa na kitimu timu chetu kwa tumekianzisha hata vijijini. Kwa hiyo ni mara nyingi kwa hata nilikuwa nikikutana nao wananipa ushauri wa kufanya vitu vya maana ili kuendeleza familia yangu ndio kuwa nayo. Kwa hata ikitokea kazi bwana, kuna kungoa miogo. Unajua kwa sababu sometimes zinakuja gari, mtu ana eka zake 5. Nyinyi mnaenda kungoa miogo na majembe, mnaikusanya ile kwenye viroba, mnapakia, mnalipa. Kwa hiyo zilikuwa zinapotokea kazi yoyote, yani rafiki zangu walikuwa wapo karibu na mimi ili kunisaidia kwenye changamoto zangu nilizokutana nazo. Kwa hiyo nilikuwa sijiweki nyuma nyuma kwenye kazi.
Kwa ukaendelea kulea mimba zako.
Kaa naendelea kuendelea kulea mimba zangu. Sometimes kama anavyokuambia, sometimes wanagombana, sometimes wanafichana hata viatu. Unaweza kukuta kuna siku moja bi mkubwa ashamfichaga bi mdogo viatu vyake.
Ilikuwaje?
Basi hiyo siku natoka zangu kwenye mishemishe zangu huko na shikaji zangu kwenye kulima narudi. Nakuta pale bonge la ugomvi yani nyumbani. Bibi ndo analisuluhisha. Subirini hapa mwenzenu akirudi, tutakaa tutaongea, tutajuaje hivyo viatu vimepotea potea katika mazingira gani? Basi mimi nilivyo bibi akaniambia bwana hapa bwana kuna ugomvi umetokea bwana hapa. Wandema na Fatuma wamegombana ugomvi mzito. Wandema viatu vyake havioni. Na unajua tena masuala ya vijijini. Wandema alivyokuwa haoni viatu vyake na mjamzito akaisaba vimechukua viende kufanywa masuala ya kishirikina kwenye mimba yake. Kwa hiyo sababu mwenyewe niko mjanja mjanja wa kuwa control na wake zangu, kwa nikawaita. Nikawaita pale familia nzima, pale kwa bibi yangu alikopo shangazi yangu. Unajua tena masuala ya vijijini, hata msichana akiwa hata ukiwa umemzidi umri, lakini kama unamuita shangazi itabidi umuite shangazi.
Kama unamuita mama itabidi umuite mama.
Unampa heshima yake.
Unampa heshima yake hata kama uko amemzidi umri. Kwa pale nilikuwa na mashangazi zangu wengine wa makamu tu ambao sasa hivi nao washakuwa watu wazima vile vile. Kwa hiyo nao nikawaita wote familia nzima, sawa, ili tujue vile viatu vimepotea potea vipi. Nikamwambia jamani, sikilizeni. Mimi hapa viatu vimepotea. Hivi viatu kama vimepotea vinatakiwa vionekane. Shauri vizuri. Kuna mzee mmoja kwa alikuwa mzee mmoja mganga kienyeji anaogopeka ogopeka sana. Kwa hiyo nikasema mimi ngoja niende kwa yule mzee mganga kienyeji nikamuelezee, alafu nitarudi kuja kupata suluhisho. Sawa? Suluhisho la hivi viatu vimepotea potea vipi. Basi familia ikaniambia sawa, nenda. Mimi nikatoka. Lakini mimi sikuenda kwa yule mzee, yani nikaishia tu kuna sehemu moja kuna mipembe, nikakaa dakika zangu kadhaa, nikarudi. Nimechukua vimika mika vangu fulani nimechangachangana na majivu, nimekuja navyo kwenye karatasi. Sawa. Nivodi pale nikawaita. Lakini mimi nilihisi kati ya wanawake zangu wawili mmoja ndo kamfichia mwenzie. Nilihisi Fatuma kamfichia Wandema viatu vyake. Nikamwambia bibi, nipe sufuria kubwa ya maji nijazie na maji. Sawa.
Kabwebwe kabisa.
Kwa mbwembwe nzito ili nipate vile viatu. Kwa hiyo nilipochukua ile sufuria ya maji nikamuita. Sawa, nikaita kina Fatuma, nikaita na familia yangu, ambayo sikilizeni. Haya maji babu kanielekeza kule nilipoenda. Hii dawa niitie kwenye haya maji. Alafu mtu wa kwanza kunawa kwenye haya maji niwe mimi. Sawa. Aliyechukua vile viatu akinawa haya maji ataungua. Japokuwa yapo jikoni hapo chini kama tulivyoweka hapo. Lakini aliochukua ya viatu akiingiza mikono yake umimi wake. Yaani anaungua na maji makali sana nikichangana na hii dawa. Kwa hiyo jamani tumekubaliana. Familia ikasema tumekubaliana. Kweli mimi nikachukua yale majivu na vile vimekaa nikatia nikakoroga. Kweli kwa mbwembwe zangu mara kwanza nikaingiza mikono yangu nikanawa. Maji ya baridi ya. Mimi jamani simuona maji ya baridi ya. Kweli bibi yangu naye nikamwambia bibi vipi? Akaniambia aanze kwanza mimi nitakuwa mwisho. Nikamwambia sawa. Na hisi bibi alikuwa kama kashajua anachotaka kukifanya mimi kitu gani. Sawa. Kweli mama shangazi zangu wale wengine wakanawa. Bi mdogo alibeba vitu vyake naye akanawa. Sasa katika upande wa Fatuma, Fatuma kagoma kunawa.
Vipi naye?
Akasema mimi siwezi kunawa. Basi tukamwambia sasa mbona sisi sote tumenawa? Kwa ajili gani wewe usinawe? Wewe mimi vitu vyake nilivichukua nikaenda kuna kisima fulani kutoka Kibagaza huko chini chini huko. Naenda na Kibagaza, inawezekana labda nilivyoenda kule kwa sababu naenda na vinguo vyangu kufua, uende inawezekana labda nilivisahau, sina uhakika. Tukaambia basi nenda kavifate. Sawa. Kweli akaenda karudi navyo, ngaona huku mimi ndo alivificha huko. Sawa, basi ikawa kama hivyo yani.
Eti ameenda navyo hapa amevisahau.
Akarudi navyo fresh akapata vitu vyake, mambo mengine akawa yanaendelea. Kwa hiyo changamoto hizo kipindi naishi nazo zilitokea. Sawa, lakini hawajawahi kupigana.
Wivu tu wa kimapenzi kawaida.
Hivi tu kimapenzi tu. Hawajawahi kupigana. Sometimes nilikuwa najisikia raha wanashirikiana kama nilivyokuambia, wanaenda wenyewe shamba. Mwingine kama anatwanga, anatwanga, mwingine kama anafagia uwanja, hivyo yani.
Wanasemaga wajawazito wanakuwa na vile visirani vya mimba, unakuta labda mtu anapenda tu udongo, au mwingine anamchukia mtu fulani, au mwingine anapenda sijui vitu gani. Yaani kuna kila kisirani cha mimba. Nafikiri unasikiaga huu msemo. Kwa Fatuma na Wandema, wao walikuwa wana tabia za namna gani kipindi cha ujauzito wao?
Kisirani yani mimi nachoshukuru Mungu, wale walikuwa na tabia za udongo, na kama ninavyokuambia nyumba yangu ilikuwa ya udongo. Sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipati shida, nikikuta mashimo mashimo sishangai, najua washamongonya mongonya udongo wanakula. Yaani ni hivyo, embe kama unavyojua vijijini. Sawa. Miembe kibao. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa changamoto hizo nikikutana nazo kawaida, udongo nikiwa kitaka udongo huo hapo. Tena udongo kwenye nyumba na kukandika ni mzuri kuliko ule udongo wenyewe unaouza kwenye nanilia, una tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nakutana changamoto kama hizo yani.
Okay, sasa iliendaje mpaka hizo mimba zako na safari yako ya kuishi nao ilikuwaje?
Kwa hiyo sasa hivyo enda kwa sababu pale kijijini kwangu pale bibi yangu kwanza moja nilimsahau, Mama Bovu. Sawa. Mama Bovu yeye ni mkunga wa jadi. Sawa. Yaani pale kijiji chetu kile chote, yani kikichukua pale kuanzia kile kijiji kile kuanzia Mlandizi nzima ile, ukichukua unaichukua unaenda nayo mpaka Bagamoyo kipindi hicho, yeye ndo alikuwa mkunga wa jadi. Sawa. Kwa hiyo yani yeye ndo mkunga wa jadi, yeye ndo anazalisha, yani anafuatwa sometime muda wote.
Anazalisha kipande hicho chote.
Kwa hiyo mimi katika upande wa kujizalishwa wa wanawake zangu ni kwa sikuwaza, kwa sababu bibi yangu mwenyewe ndo kila kitu. Sawa. Mimba zilivyoendaenda, Fatuma ikafika miezi yake kujifungua, familia yake. Familia kina Fatuma kidogo upande wa mamake mkubwa wana uwezo, ipo mjini yeye. Sawa. Kwa hiyo akaja akaniomba kana bwana huyu bwana sasa hivi bwana mimba yake ilipofikia hapa haiwezekani tena kukaa na wewe kwa sababu inaenda kwenye mwezi wa mwisho, ulikuwa mwezi wa 8 atakuwa ni mwezi wa 9. Kwa hiyo itabidi tumshue akajifungulie wapi? Akajifungulie mjini. Kwa sababu mjini huko ndo kuna hospitali nzuri. Kwa hiyo mimi nikasema sawa. Na mimi nikawa ndo vizuri hapa. Sawa. Kwa hiyo ikabidi Fatuma akamchukua akaenda akaja kujifungulia kwa mjini Amana.
Sawa. Kwa hiyo pale mimi nikabaki na Wandema wangu. Sawa. Wandema wangu naye alipofikia kujifungua, Wandema wangu akajifungua pale pale, bibi yangu akamchukua freshi kama unavyojua tena. Kwa hiyo Wandema alijifungulia pale pale kijijini, Fatuma alijifungulia mjini. Kwa hiyo Fatuma alipofikia tena kujifungua, alipomaliza kujifungua akakaa paka 40, akarudi tena mtoto wake.
Alijifungua mtoto gani?
Mtoto wa kike ambaye anaitwa Mariamu.
Na Wandema?
Mtoto wa kike ambaye anaitwa Najma. Kwa Fatuma akarudi. Fatuma avirudi na mtoto wangu, na yeye Wandema alipojifungua familia ikasema basi sawa, sisi tulikuwa tunataka aje kwako ili mada ajifungue salama, tutamchukua mwetu tutakaa naye, ukitaka kumletea huduma utamletea. Nadhani kama unavyojua mtoto wake tena akishajifungua hata kukutana naye unavyojua hiki mapenzi sina inakuelea mara moja moja sana, tofauti na kama anapokuwa mjamzito. Kwa basi Wandema akaenda kwao, Fatuma nikawa naye nalea mtoto wangu sasa.
Katika familia za Fatuma na Wandema hawakuwa labda na mambo labda uoe sasa ushaweka mimba uoe labda hivi na hivi, au walikopo tu wanakusikiliza wewe utakachotaka?
Baba yake Fatuma alikuwa anataka tuoane. Sawa, yani kulikuwa na changamoto sana katika masuala hayo ya kutaka kuoana. Lakini mimi nilikuwa napenda kabisa wale ningewaoa wote. Yani mimi kimapenzi mimi niliwapenda na ningependa wale ningewaoa wote kwa sababu niliona hawa nilikaa nao kipindi wana mimba na walianza kugombana gombana, mwisho wa siku ikaja wakaelewana, kwa sababu mwishoni wakawa wanaelewana, wanafuliana, wanapikiana, wanaekeana zamu za kupika pale. Yani kuna kipindi kwa sasa ni mwenyewe nikaona kabisa hapa kama nimeoa kuna maelewano mazuri tofauti na kipindi cha mwanzo mwanzo.
Wanasaidiana.
Kwa hata mwenyewe ningependa ningewaoa. Kwa hiyo hivyo yani.
Kwa baada ya kujifungua kwa kila mtu akawa anaishi kwake, wewe ukawa unabaki na Wandema ama ni Fatuma?
Baada ya kujifungua mimi pale nikabaki na Fatuma, Wandema akaenda kwao. Sawa. Wandema akawa anaishi kwao kwa wazazi wake, Fatuma nikawa nakaa naye mwenyewe pale. Kwa hiyo Wandema akiwa akitaka kuja akinimisi hata kuniona anatoka kwao kijijini kwao pale, sio mbali sana na kwetu pale, anaweza hata akatembea akapanda hata baskeli, kwa sababu kipindi cha nyuma hicho gari yenyewe ilikuwa moja moja sana kwa kule nilipokuwa nakaa. Hata hizi pikipiki sana sana zilikuwa vile vibao vya mbuzi vile. Sawa. Na kimoja kimoja sana. Sawa. Na hata ile tuseme masuala ya boda boda yale kipindi hicho.
Miaka gani hiyo?
Muda, sababu nimekwambia mtoto wangu sasa hivi Fatuma na nani Mariam na Najma wapo form 2. Na ni mwaka huu na kuongelea kwa form 2.
Miaka 10 na ngapi iliyopita?
Miaka kama 15 nyuma huko.
2010 fulani.
Kwa hiyo hata vile vipikipiki vile vinavyopita sio kwa ajili ya kupakia abiria, na kuta kina mzigo wa miogo, kiroba cha miogo, matenga ya samaki. Sawa. Hivyo. Kwa hiyo akijisikia kuja kuniona pale kijijini kwetu pale Mbwawa, anatoka kwao Miswe, anakuja paka Mbwawa, tunapiga story, anashinda pale na bibi yangu, tunaongea ongea hivyo. Akijisikia kulala na anataka kwa bibi hivyo.
Kwa nini kilifuata sasa baada hapo? Ukaachana nao au ilikuwaje?
Baada hapo sasa mimi nilipokuwa nimekaa sasa, kwa sababu kumbuka nilitokea huku mjini, kwa hiyo nimeenda kama likizo. Baada ya kumaliza shule nikasema ngoja nikatembelee ndugu zangu vijijini, sijaenda siku nyingi, kwa hiyo nikaa nimeenda. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nilivyokuwa nimekaa sana na Fatuma tena pale kashajifungua mtoto nakaa naye. Sawa. Ikabidi sasa nikaa bwana, mimi kwa sasa hivi tumeshakaa sana, mimi natakiwa nirudi tena mjini, sawa, kwetu mjini. Kwa hiyo nikishaika mambo yangu kule mjini, sawa, nitakuchukua tukaishi wote. Sawa. Na Wandema naye kama atakuwa kajisikia naye kuishi na mimi mjini, nitachukua wote wanawake zangu tutakaa wote, kwa sababu mimi mjini kwetu sisi kubanana, babangu kajenga majumba 6, babangu kajenga Banana. Kwa hiyo paka naenda kule kijijini huku Banana mimi nilikuwa na mji wangu, majumba 6 na mji wangu. Kwa hiyo paka napiga mahesabu kutoka kule kijijini kurudi mjini, ninajua kabisa nafikia kwa wazazi wangu pale Banana. Kwa hiyo mimi nilipofikia tena muda fulani mwanangu yule Mariamu amefikisha kama miaka miwili mitatu, mimi ikabidi nirudi zangu mjini. Maisha kijijini tena nikawa nishachoka, nishakaa sana. Sawa. Kwa hiyo nikasema ngoja nirudi zangu mjini. Kwa hiyo nikarudi zangu mjini. Nilivyorudi huku mjini tena nikatafuta kazi zangu za kufanya, kwa sababu mpaka kule napo nilipokuwa nakaa kule kijijini kule babu yangu alinifundisha boda boda. Sawa, pikipiki. Kwa hiyo kule kijijini kule nilikuwa naendesha kipikipiki kule, na beba mizigo, viroba vya mikaa, viroba vya miogo.
Mabekti ya sola makubwa, kwa sababu kipindi hata umeme kule ulikuwa bado hujafika, watu wanatumia sola, mibekti ile mikubwa ile. Sawa. Kwa hiyo sometimes nilikuwa naipeleka, kuna sehemu moja naenda kuipeleka kuichaji huko Mlandizi mjini, sometimes nairudisha, akitokea mtu tena na vizigo vizigo vyake aenda Mlandizi mjini hivyo hivyo nampakia. Kwa hata nilivyorudi huku mjini, yani katika mazingira yangu ya kazi sikupata kazi sana. Na mjombangu mmoja anaitwa Mtija. Nilivyofika tu akaniambia, bwana, changamoto zako za vijijini huko nimezisikia. Sawa, kwa sababu nilikuwa napiga simu huko nawaelezea kama huko nipo kule nimeshatia tena mimba kama unavyojua. Kwa sasa hivi wewe umerudi hapa na mimi mjomba wako na gereji yangu, wewe unakuja kupiga piga spana hapa. Sawa, basi nilivyofika mjini ikabidi nikafikia kwenye ufundi mechanics. Sawa. Lakini sasa nilipoenda kwenye ile gereji, mimi mwenyewe nilipenda nifanye kazi ya mechanics. Nikapewa kwenye ufundi bodi, yani masuala ya kunyosha nyosha panel beat yani ufundi bodi. Sasa mimi ufundi bodi sikulizika nao. Mimi nitaka ufundi injini, wao wamenipeleka kwenye ufundi bodi. Kwa hiyo nikaona hii kazi mimi siitaki. Sawa. Ikabidi na rafiki yangu mwingine naye ana pikipiki, kipindi nimeondoka kijijini nimemwacha na soma soma, nimerudi nimekuta boda boda anaitwa Zaka, akawa ananiachia achia pikipiki yake. Sawa. Basi nikawa boda boda sasa huko mjini. Kama unavyojua tena masuala ya utafutaji, mara kazi zinabadilika, mara mdaladala, mara boda boda, mara dereva bajaji, hivyo sasa kama unavyojua wewe.
Okay, sasa safari yako sasa ya kuoa hiyo uliniambia kwa sababu ulioa na ndoa yako ikawa imedumu kwa muda mfupi sana. Safari yako ya kuoa ilikuwaje? Yaani ilikuwaje kwaje ukaoa wewe mwanamke ambaye sio Wandema, ambaye sio Fatuma na haukudumu naye kwenye ndoa?
Hapo sasa Fatuma baada nilivyoacha kule kijijini, sasa unajua tena masuala ya kijijini, ukimwacha mwanamke kijijini huwezi ukakaa miaka mitatu miwili mjini ukamkuta bado yuko vile vile. Fatuma akapata mwanaume kule kijijini, Wandema akapata mwanaume. Sawa. Mimi kipindi nipo zangu huku mjini na mimi tena nikawa na issue zangu zingine, nikirudi kwetu napata story mara moja moja, nilikuwa naenda kule kijijini kwetu kutembea, napata story, bwana sasa hivi Fatuma anatembea na mtu fulani, Wandema anatembea na mtu fulani, nikaona washamu wanao kuwa na maisha yao, nisiharibie maisha yao, na mimi ngoja nitafute maisha yangu. Sawa. Basi nikawa nafanya shughuli zangu za daladala sasa hapo. Maana shughuli zangu za daladala na shangazi yangu mmoja yupo Buza. Yupo Buza maeneo ya Mnalani. Sawa. Kabla hujafika Buza kanisani kwa nyuma kuna sehemu kwa Mnalani. Nikawa naenda kumtembelea kule. Nikaenda kumtembelea, usiku akaniambia, bwana mwanangu wewe bwana miaka inaenda, kuwa kwenye uoi, hujamoa Fatuma, hujamoa Wandema, upo upo. Utaoa lini? Na siku zinaenda. Nikamwambia shangazi, wanawake nao mjini wengi tu na wazuri. Lakini mimi sijapata mwanamke wa kumuoa, yani sijamuona wa kumuoa. Sawa. Akaniambia basi sawa mwanangu. Kuna mtoto wa mzee fulani pale katulia sana na adabu, ana heshima, na nishai kumchukua kipindi fulani kaenda naye Mtwara huko, mchapakazi sana. Mimi nitaongea naye mwanangu ili ufanye mpango wa kumuoa. Nikabasi sawa shangazi yangu, ongea naye na mimi nifanye mpango pia wa kumuoa, tukubaliane tuoane. Basi sawa. Shangazi yangu akaenda akaongea naye yule msichana, na mimi kuna siku naye nikapata nafasi ya kwenda kuonana naye, nikaongea naye, tukaelewana. Baada ya kuelewana na mjombangu pale, mjombangu Lieka anaitwa, akaenda akapeleka barua kwao. Alipopeleka barua, basi tukakubaliana masuala ya kuoana, mipango ya ndoa kama unavyojua ikaanza kuandaliwa. Kati ya kumbukumbu zangu nakumbuka mwanamke wangu nilikuwa nataka niliyomuoa, sawa, mali yake alitaka kitanda na godoro.
Kitanda na godoro tu.
Tu alisema anataka kitanda na godoro. Yeye kama yeye kitanda na godoro. Mali yake alisema kitanda na godoro. Kwa basi kama unavyojua tena mimi nikapambana na masuala yangu tena bodaboda yale, nikanunua kitanda na godoro na mjomba wangu mmoja anaitwa Mtiga. Sawa.
Mtiga.
Akanipeleka kuna sehemu moja pale Kitunda pale. Kuna vitanda vizuri pale. Akachagua kitanda kwanza cha thamani kizuri kikubwa. Akaniambia inabidi hiki tupeleke hiki. Kweli pale kitanda mimi nikakinunua kile. Nikafanya mambo masuala ya usafiri na godoro lake vikapelekwa kule kama mahali. Sawa. Siku zinavyozidi kwenda tukapanga tarehe ya ndoa. Tukafanya sherehe sasa. Kwanza kabla hata tujaenda kwanza kuoa kwanza. Changamoto kwanza zimeanzia kwanza hapo.
Changamoto gani?
Changamoto kwanza zimeanza kwanza kwenye masuala ya vyakula. Masuala ya vyakula, mchele kilo 100 hujaiva.
Yaani hiyo siku ya shughuli sasa.
Siku ya shughuli hiyo. Yaani unajua tena masuala ya kupika pika misosi nini pale, mchele kilo 100 hujaiva.
Yaani umenunuliwa mchele kilo 100 na umepikwa hujaiva.
Umepigwa bobo wa maji haujaiva, pilau halijaiva.
Kilo 100.
Kilo 100 na mpishi alopika, afu mimi nilivyokuwa na bahati Mungu anavyonijalia, yani mpishi anko wangu, sawa? Mpambaji ambao sehemu tunatakiwa tu, kwa sababu sherehe tulifanya kwa shangazi yangu kule kule Buza kule. Sawa? Sababu shangazi yangu ndo alinitafutia mwanamke, ikabidi na sherehe tufanye kule kule Buza. Kwa hiyo yani mpambaji ambao alopamba sehemu ya stage ambao tunataka tufanye ndoa pale, rafiki yangu anaitwa Faridi. DJ wangu ambao alikuja kufanya masuala ya muziki, aloletea muziki, sawa, rafiki yangu anaitwa DJ Mtitu, sawa. Sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo yani mimi kila kitu katika upande, yani DJ Mtitu alijitolea muziki, sawa. Faridi yeye rafiki yangu alijitolea upambaji. Sio unaelewa vizuri.
Ndio kila mtu ndio mchango wake.
Ndio mchango wake. Kwa hiyo yeye DJ Mtitu alileta muziki, sawa. Faridi yeye akaja akapamba kama unavyojua, sawa. Kwa hiyo ndo tunaanza ile shamla shamla pale, tutakwenda kuoa watu lazima ale chakula kijaiva. Mchele kilo 100 hujaiva, bobo maji hujaiva, pilau halijaiva. Changamoto sana ndo zinaanzia hapo. Basi kama unavyojua pale sherehe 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 tena ikabidi tuchukuane mpaka kwenye kuoa. Sawa. Tunafika kwenye kuoa vizuri, tumekaribishwa kama unavyojua tunakuja kuoa. Na hapo tena kidogo nitaka nisahau, na kakangu naye Hassan naye alijitolea, yeye mdaladala kakangu ambaye mama yake ndo alonitafutia mwanamke, sawa. Yeye alijitolea usafiri. Sawa.
Ambaye mamake ndo shangazi yako.
Ndo shangazi yangu anaitwa Hassan Lieka. Yeye alijitolea usafiri. Basi sawa, tukaenda paka tulivyofika kule kwenye kuoa. Kama unavyojua tena hapa tumekuta watu kibao, masuala ya sherehe nao wakula wamefunga mziki, masuala ya vyakula. Kumebushe tumemkuta kama kawaida kuozesha, tumetandikiwa pale sema unakuta kabisa sema kutandikiwa pale ishaandaliwa pale mapata kuoana pale. Tunataka tuanze kuoana, ndoa imekatishwa kwanza, hela haijatimia. Sio unaelewa vizuri? Wakati hela zote zilikuwa zimeshatimia, masuala yeye kama wanavyokuambia mahari yake isemekana na godoro, mkajaa bibi sijui nini, vitu vyote vimetimia. Kwa hiyo ikasemekana kuna hela haijatimia hapa, mwezi kufunga ndoa mpaka hela itimie. Hela gani ambayo haijatimia ambayo tunashindwa kuelewa? Oh, hapa kuna hela haijatimia, si na nini, ndugu zake tena katika upande wa mwanamke wangu yule. Basi kama unavyojua tena marafiki zangu, kwa sababu mimi na marafiki wengi. Buza kule ndo niliposoma shule yangu ya msingi na marafiki, Banana ndo nilipozaliwa, Majibasa ndo nilipozaliwa, Banana ndo nilipokulia. Kwa hiyo marafiki zangu wote walijumuika nao, na kama unavyojua mimi kazi zangu nilipoambia za daladala, kwa hiyo gari zilikuwa nyingi. Watu wakasema sio kinyonge, kama hata kitakiwa milioni tunachanga sasa hivi inapatikana ile mali ndio ifanyeje? Ifanyike. Pale ikachangwa tena hela, hata sijui hela nini, mimi ndo nimechanga nikiwa hata sijui kitaenda kutokea nini. Sawa. Wakachangisha pale hela ndani ya muda mchache hela ikapatikana, wakapewa hela ambao wanaotaka, sikujua hela ya nini. Inataka kuanza kufungua ndoa, ubani hakuna. Sawa. Inabidi tuwaozeshe na mjombangu ambaye nakuambia mtiga baba akasema haiwezekani hawa waoe bila ubani kwenda juu. Subirini kwenda mimi nikimbilie ubani. Kwa hiyo ikabidi mjombangu akimbie dukani kwenda kufuata ubani. Sawa, mjomba akakimbilia ubani dukani, akarudi na ubani pale. Ndoa kama unavyojua ikapitishwa. Sawa, lakini hapo kumbuka mimi mpaka natafutiwe mwanamke ataka niende nikamuoe mwanamke, nishaenda kwanza kuongea na mamangu mzazi. Kwa sababu mamangu mzazi mimi sikai naye. Sawa. Mimi nimelelewa na baba yangu. Sawa. Sikulelewa na mama. Mama baada mimi nilivyozaliwa kuna ugomvi ulitokea upande wa wazazi wangu wawili. Hiyo nao ni story nyingine pia nitakuja kuelezea siku nyingine. Kwa hiyo walitengana. Sawa, baada ya kutengana mimi nikalelewa na baba yangu. Kwa hiyo mama yangu ninapotaka kufanya jambo langu lolote lazima nimshirikishe mama katika kumuelezea, bwana mama, kuna kitu fulani nataka nifanye. Kwa hiyo nilivyokuwa nataka tu kuoa nikamfuata mama, nikamwambia bwana mama, bwana nataka nioe. Mwanamke amegea atakoma mama Mariamu, nikamwambia kuna Wandema au hapana. Nimetafutiwa na shangazi yangu mwanamke nataka nimuoe. Mama akaniambia mimi hayo masuala kutafutiwa tafutiwa nake mimi sihataki. Sawa. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa naona hiyo hela yako unataka kwenda kuoa mwanamke ni bora ungemalizia nyumba yako, kwa sababu kuna sehemu nilikuwa ninajenga nyumba yangu. Sawa. Kwa hiyo mama akasema hiyo hela unataka kufanya shughuli yako bora ungemalizia nyumba. Lakini mimi nikaona shangazi kashanitafutia mwanamke, haiwezekani tena nikamsikiza mama, mimi ikabidi achane na mama. Yaani mimi paka
Ukayaacha mawazo ya mama, ukaona bwana nichukue jiko.
Nikaacha mawazo ya mama. Ina maana mimi paka naoa, paka sherehe baba hoje mamangu hajakanyaga kwenye shughuli yangu. Hajakuja mamangu paka naoa. Hajakuja. Sawa. Kwa basi pale kama nilivyo Mama hakuridhika nayo.
Yaani ndoa mama hakuridhika nayo.
Sababu nakumbuka mashangazi zangu katika vile vijola vijola, si masuala, shughuli ilikuwa kubwa. Shughuli yangu ilikuwa kubwa sana. Vile vijola vijola ikabidi nani nimchukulie mamangu kijola chake nimpelekee. Sawa. Nikampelekea mama kijola chake naye kwenye shughuli nayo, lakini hakuja. Lakini baina hiyo mama yangu na familia yangu wana ugomvi ambao Wa muda mrefu wa kifamilia tuseme, pande mimi nilivyozaliwa.
Familia wa chini chini huo.
Kwa hiyo nikaona labda inawezekana labda mikubwa labda akachanganya labda maugomvi yao. Lakini upande wa mama yangu tena wao familia yangu nayo ilikuja. Baba zangu nani wajomba zangu kama kina Mtiga na wakwambia walikuja. Mamangu mdogo Asha alikuja. Upande wa kwa mama walikuja kama kawaida, lakini mamangu hakuja. Basi ile ndoa pale ikapita. Ndoa ilivyopita hapa tukamchukua mke wetu tukaondoka naye. Mimi nilivyomchukua yule mwanamke kwanza nikaenda naye kwa shangazi yangu. Na paka namuoa yule mwanamke namtolea barua kila kitu, sijai kukutana naye kimapenzi hata siku moja.
Huyo sasa unatafutiwa huyo.
Niliyotafutiwa sijai kukutana naye kimapenzi hata siku moja. Kwanza kabisa niliamini nikikutana naye kimapenzi sitaweza kumuoa kutokana mimi mwenyewe si unajua mtu wa madem. Sawa. Kwa hiyo nishapitia wanawake wengi, kwa nikaona hata nikikutana naye kuna nini, wakati mimi nishaamua kumuoa, nitapomuoa nitakutana naye tu. Sawa. Lakini pia nilishawahi kumuhoji bwana, mimi sababu ni binti mdogo, yani yule nimemuoa akiwa na miaka kama 19, kitu kama hicho. Sawa, 20 ya kufika. Kwa hiyo nilishawahi kukaa naye nikamhoji kabla tujaoana hapo, bwana ushawahi kukutana na mwanaume mwingine yote? Akaniambia bwana mimi nishakutana kweli na mwanaume, nisikuongopee. Tusije tukaoana huko baadaye tukaja tukakutana kwa nakani nilikuongopea. Nishakutana na mwanaume lakini mmoja. Sawa. Kwa hiyo mimi nikaa nimelizika naye. Kwa hiyo nilivyomchukua siku ile pale tulivyooana nikafikia naye kwanza Buza kwa shangazi yangu. Sawa. Buza ile nilivyofika tena ndo nina kimuemue. Ndo nimetoka tena kuoa nikaona hapata silali. Sijui unaelewa vizuri. Shughuli tena ile jioni jioni kwa bwana mimi shangazi bwana mimi hapa silali bwana. Hiyo sabangu mimi nitaenda kukaa mwenyewe. Sawa.
Nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu kwa sababu kipindi hiko nilikuwa kwanza nimepanga, kuna sehemu moja kutoka kwa Mpemba. Njia ya Kivule kuna sehemu kutoka kwa Mpemba pale ndo nilikuwa nimepanga. Sawa. Kwa hiyo nikamchukua mke wangu kule, nilienda na pikipiki yangu mimi mwenyewe, yani nilikuwa natembea pikipiki. Kwa hiyo nikamchukua mke wangu nikampakiza kwenye pikipiki jioni jioni ilipofika kutoka Buza kuna njia moja ya shortcut ambayo unaweza toka pita ukatokeza kwa Makibonge ambao sasa hivi wanaitumia hata watu wa Kitunda hapa wanaitumia wakitaka kwenda kwa Makibonge wanapanda pale vibajaji wanapita shortcut hiyo. Kwa hiyo mimi nilivyotokea kule Buza maeneo ya Mnalani Buza kanisani ikabidi nipite shortcut. Sawa. Nilipopita shortcut ile ili nije kutokea Kitunda. Kwanza nikataka kugongwa na gari. Kuna mke wangu hapo. Nimempakia nyuma ndo tunarudi ndo tumeoa nimeoana naye kwa mara ya kwanza ndo tunarudi.
Umempakia.
Shughuli pale ilivyoisha ile jioni ilivyofika watu washafunga funga vitu vyao kama waliotoa toa naniliwa wametoa toa makorokoro yao nini. Sawa. Kwa hiyo sisi tukabidi tuondoke. Sawa. Mimi shangazi kaniambia bwana baki bwana utaondoka hata kesho au ngoja ukae hapa dada zako wakusomee katika saba yako sio tena masuala ya saba. Mimi nikaona nitavozidi pale kukaa kusubiria saba wakati mimi na shughuli zangu na nilivooa. Sawa. Ina maana mambo yatakuwa mengi kutokana pia na kazi zangu. Alafu mimi mpaka nakuja kumuoa mwanamke nilikuwa nacheza cheza michezo, unajua hivi masuala ya michezo nini, sijui sheria upatu.
Upatu
Kwa hiyo lazima nifanye kazi na bodaboda yangu nilipe.
Okay.
Sawa. Kwa hizo siku saba zinavyozidi kwenda kule majina yangu ambayo nilochukua ili niolee ile ndoa yangu yatafeli. Kwa hiyo mimi lazima nirudi nikafanye kazi. Kwa hiyo pale mimi nikamchukua mwanamke wangu nikarudi naye wapi? Nikarudi naye Kitunda. Nikarudi naye hapo kwa Mpemba. Lakini kama anavyokuambia wakati narudi njiani bado kidogo nigongwe na gari. Yaani paka ni gari imetufunya paka tumeanguka na mwanamke wangu.
Bwana bi harusi ukamtupa.
Tena na shela lake. Yaani mimi nimempakia kwa nilivyomoa Buza na rudi huku, yani lile shela hajavua na mimi ile kanzu yangu niliolea sijavua na bakashia yangu kanzu yangu kama unavyojua sijavua. Sawa. Kwa hiyo watu wakatushangaa, ah vipi mbona kama mtu na mkeo mtu kwenye sherehe, lakini ukimwangalia mwanamke wangu ile shela alovaa, unajua kabisa yuko katoka kuolewa mapiko piko Mapiko maurembo urembo.
Bi harusi nini mapiko maurembo. Na wewe upo kwenye kanzu yako
Na mimi nipo kwenye kanzu yangu basi sasa nikaona hii mitihani mdogo mdogo kwa sababu ile njia ambayo tulitoka nayo kipindi hicho ilikuwa na michanga. Nikarudi naye mpaka kwangu. Sasa kama unavyojua tena ndo na mimi ndo nina kimuemue ndo nimemuoa tena kwa mara ya kwanza kwanza na mnaye na siku zote nilikuwa napiga naye story miezi kibao kwa sababu mpaka tunakuja kuona mpita hata miezi 4 tupo katika ule uhusiano wa uchumba tu, sijai kukutana naye. Na hata nilikuwa nikaenda kwao nafikia kwa rafiki yake mmoja ndo tunapiga story ndani kwao, tuna si mchumba wangu tena na mamlaka naye nampelekea baba huduma zake mahitaji yake nini. Basi nilivyorudi pale tena kama unavyoona tena usiku ulipofika tena